Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata ya pointi 3 ambayo tunafukuzia ubingwa wetu. Huu ubingwa wetu na maana ubingwa tunauchukua.
Ubingwa wenu.
Sikia kauli yangu kwamba ubingwa wetu tunaufukuzia na tutauchukua. Unajua leo imedhihirika. Leo kilichodhihirika kwamba Simba ina kikosi kipana. Simba ina kikosi kipana.
Kipana.
Umeona wachezaji ambao wamecheza leo.
Walivyomuona Duchu.
Nampa big up sana, big up sana Vedastus Masambi. Yaani nampa big up sana, waendelee hivyo hivyo, wajitume, waitetee nembo ya Simba. Yaani wamecheza kwa kujituma na kweli wameitetea nembo ya Simba. Yeah.
Walivyoona watu kikosi tu kimeweza kupanga, watu wakaanza kusema wengine hapa hatuwaamini kabisa.
Mimi mia ndio hicho nachokuambia kwamba sisi tuna kikosi kipana. Tuna hata yani yule ndio leo amevunja nyongo yule kipa.
Clatous Chota Chama anaendelea kuwa mtamu zaidi.
Yule kipa ameshavunjika nyongo ila kajilazimisha kucheza.
Hii mechi si nyepesi Muhindi?
Yaani unaona Chama alichofanya. Umeona Chama alichofanya ndio kazi yake Chama ambaye tumempa.
Uraia kama unachelewa hivi.
Yaani uraia kama kweli unachelewa. Yaani namuomba Mheshimiwa Waziri wa Michezo Makonda, yani tumpe uraia haraka sana.
Arahisishe haraka haraka.
Yani asichelewe. Hayo yani tumpe uraia aitetee taifa la Tanzania. Yeah.
Hapa tukija sasa katika watu wanasema bana mnashinda lakini wapi mtafika? Wapi mnapoenda? Japokuwa unasema ubingwa na wapi ni pointi hazipungui pale Muhindi wa Simba.
Mbona mechi bado? Unaposema kwamba pointi hazipungui, je, hiyo michezo ligi imeisha?
Mtani unaona anaenda kuangusha wapi? Mtani anaangusha.
Unajua sisi tutapigania mpaka mwisho, kieleweke.
Mtani anaangusha wapi pale?
Ataangusha tu. Unajua mimi huwa kila siku naongea kwamba iwe Simba au Yanga, timu ndogo hizi tunapocheza nazo huwa zinakamia. Kwa hiyo bado nyuma mwiko wana mtihani, watatereza tu, watake wasitake, watatereza.
Kwa mnacheza mechi tatu.
Lakini sisi nachoomba kwa technical bench na wachezaji wangu nawaomba sana kwamba sisi tu, yani kila mechi kwetu hiyo finali. Tucheze kwa jihadi, wacheze, waitetee nembo ya Simba. Yani wasitereze. Unajua leo mimi kidogo mwalimu Sulemani, unajua mia kufunga sawa kafunga, lakini huwa tunasema kwa penalty ni 90% goli.
Suleiman. Amefunga leo.
Unajua sasa hivi sisi Simba tunacheza, yani tunasema tunatafuta matokeo, tunacheza mechi za maamuzi. Mechi za maamuzi zinatakiwa tusifanye blanda kama hizo.
Kwamba
Kwa hiyo mimi namtumia salamu Suleimani Mwalimu kwamba uwe makini katika kumalizia.
Suleiman.
Hizi ni mechi za maamuzi tunacheza sisi, tunataka ubingwa. Kwa hiyo awe makini katika umaliziaji, asifanye blanda.
Suleiman.
Sio yeye mchezaji yoyote, hatutaki Simba sasa hivi afanye blanda, kwa sababu sasa hivi tunatafuta ubingwa, tunataka ubingwa sisi. Miaka 4 tumeteseka, tunataka ubingwa.
Simba anasema
Kwa hiyo kila mchezaji natuma salamu zangu kwamba mchezeni kwa jihadi, chezeni kwa kujituma. Unajua unapopata nafasi tumia.
Suleiman unaona kama hatoshi kwenye upande wa kumalizia.
Na hicho Sulemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, simkatai, lakini awe na maamuzi magumu. Yani nafasi inapopatikana mia itumike. Yani tusisikitike kwa yeye kupoteza hiyo nafasi. Mimi kwa kuchukua nafasi hii leo, mimi namtuma salamu na namtuma Mo Dewji mwekezaji wetu kwamba tunamtaka striker katili sisi. Sisi Simba tunataka striker katili. Hizi salamu zimfikie. Mimi leo sio namuomba, namtuma Mo Dewji mwekezaji kwamba tunamtaka striker katili.
Katili.
Hatutaki blanda anazofanya huyu nani mwalimu. Tunataka mtu aingie kambani kila wakati. Ndio hii Simba tunaitaka sisi. Mimi imenisikitisha, lakini ajirekebishe.
Kwenye mbio za magoli hamuonekani kabisa.
Sasa hivi ni mechi, narudia, tuna mechi za maamuzi. Hatutaki blanda ya aina yoyote sisi. Yeah.
Hamuoni mkiendelea kupata ubingwa?
Ubingwa tunachukua kwa 101%. Fair play iwepo. Leo mwamuzi aliyechezesha nampa hongera yake.
Fair play.
Amechezesha fair play. Nampa hongera yake, na iende hiyo iwe mwendelezo hata kwa mechi za nyuma mwiko.
Umeona uwanja kwenye carpet hapo mnateleza.
Sio wapendelewe.
Yaani hiyo uwanja ndio tulikuwa tunautaka sisi.
Sio kule kwenye
Huo uwanja ndio huo ndio uwanja wetu. Huu ndio uwanja wetu, tumerudi kwenye uwanja wetu.
Ila mlitaka
Huu uwanja sio wa nyuma mwiko, huu uwanja wa sisi.
Mlisema mnataka mkae wenyewe kule Mbweni.
Sisi tumerudi kwetu. Mia tumerudi kwetu sisi. Na hapo hapo tutachukulia ubingwa wetu. Hapo hapo uwanja huo na wao wapo, kila mtu acheze mechi zake, tunachukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante.